Yo people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa mazee, na tuko hapa ndani. Yani si tunakuleteanga tu kila kitu, kila kitu, yani everything. Kila kitu chenye kina happen hapa ndani. Mazee tumekuwa tukicheki tu, by the way tumekuwa tukifuata history ya The Pluto from day one. Yani hapa tumekuwa tukiwaletea tu kila kitu hapa ndani. Tumekuwa tukiwaletea kila kitu hapa ndani. So kuna huyu mzito wetu huyu aitwa The Pluto. Unakumbuka, wacha nikurudishe tu nyuma kiasi, nyuma kiasi tu. Nyuma kiasi tu. Unakumbuka The Pluto? The Pluto aliweza sema ya kwamba wamewachana na huyu dem aitwa Felicity, dem mali safi. Dem urembo kabisa. By the way, hii ni mali safi. Na ukisikia nikisema kitu ni mali safi mazee. Hii dem tu iko sawa. Felicity Shiru. So wakakosana. So mazee ikakuwa hivi. So ikakuwa hivi, ikakuwa wamekuwa na zile, yani amesema zile maishu vitu kama hizo zenye zilichangia ukapata, but in the midst watu walikuwa wanashuku tu, wanasema hao watu wako pamoja, sijui ni kipindi, sijui nini. Mi hiyo mi sijui. So, chenye mi najua ni mi nikiangalia zile posti zake, yani zile posti zake, yani zilikuwa zina indicate au wasee tu inaweza kuwa maybe ni kipindi hivi ama vipi. Ina depend tu na zile maoni zako yani. Najua kila mtu akuwa na maoni zake yani. So pale kwa mtandao pale kwa FB nimeweza kupost nikasema hao wasee mazee, nimepost nikasema wamerudiana pale ile page ya Fagilia TV. So unajua hiyo page ya Fagilia TV ya FB wasee huwa wengi, so wasee wakachangamka pale mazee. Hey, so ningependa kusoma tu zile maoni za wasee pale. Hey, mazee zingine za kuchekesha, zingine wa mimi nakwambia watu pale guy, watu pale wanakuanga wamejiaminia mazee. Wakenya ni kina nani? Unajua by the FB ya The Pluto amepost akasema hivi, wacha niwatafutie hiyo The Pluto, The Pluto, The Pluto, The Pluto, The Pluto ako wapi? Ako wapi, ako wapi, ako wapi? Tuone chenye amepost pale kwa mtandao. Yeah, feelings that come back are feelings that never died. Hey, na akatagi yule Felicity Shiru. So mazee, hey. Acha watu wapendane mazee. Acha watu wapendane. So ukicheki pale mazee amempost akasema hivi, and I quote, watu wasianze kusema ati mimi nilikuku zangu sijui nini. Unajua wasee pale kwa mtandao wanakuwa wamechangamka tu kwa ma comments pale mazee. Right now, feelings that come back and the feelings that never died. So kama wewe ni chopi, kama wewe ulikuwa chopi pale Daru, unaelewa tu hii maneno. So akatagi yule Felicity Shiru imesema hivyo. Mazee. So inaonekana ya kwamba officially, naweza tumia the word officially by the way. Officially kwa Kiswahili nini? Kwa uwazi. Ni kwa uwazi ama ni kwa nini? Acha tuachie hapo, sijui ni kwa uwazi ama ni kwa nini. Au wasee saizi wamerudiana. Inatangazwa ya kwamba they wamerudiana kabisa. Nilikuwa niseme kongoso nikajiuma mazee. So, aha. Kuna msee pale kwa mtandao anasema ati MC Joshua tunaona ulikuwa unadai Felicity. Aki wewe. Nimejua tu wasee lazima tu waniingilie, lakini hakuna shida. We sema tu chenye utasema tu, ni shida yako. Posti tu chenye utaposti tu. Lakini ujue the Pluto amerudiana na Felicity. Washarudiana kabisa yani. So mazee. Wa, mi nasoma pale wasee chenye wanasema ati au watu walikuwa wanatuenjoy tu. Mwingine anasema hivi ilikuwa kipindi tu. Ai, sasa unajua hiyo ni maoni yake, mi sijui.
Mwingine anasema mbona after ni kama anataka kuleta show ingine after loyalty test. Ala. Hiyo saa mimi sijui hiyo. Mwingine anasema vipi, asema vipi? Saizi wako pamoja kabisa. Sasa baadhi yao wamerudiana kabisa. So mambo itakuwa fresh. Maybe sasa tuna expect tuletewe harusi. We never know. Hatujui nini inaletwa. Si tuko tu. Tutawaletea kila kitu hapo ndani chenye kinaendelea. Mwingine anasema vipi? Asema hao watu hawako wameachana. Ai. Sasa mi hapo sijui, hapo unajua sasa ni maoni yake. Juu hapo mi siwezi sema, mi I don't know. Sitaki kusema kitu uanze kusema eti MC Joshua alisema hivi sijui nini. So wadau, mi chenye naweza sema tuendelee kusupport, tuendelee kufanya kila kitu hapa ndani. Yaani tuchapiwa seo wa subscribe mazee. Na kila kitu itakuwa.